Ghadhabu wa kijiji cha Kangai eneo bunge la Mwea Magharibi kaunti ya Kirinyaga kuwateketeza moto kwa tuhuma za kuiba mifugo na kuku.
Ongezeko la wizi wa kuku na mifugo katika kijiji cha Kangai eneo bunge la Mwea Magharibi kaunti ya Kirinyaga umewalazimu wakazi wa eneo hilo leo kuchukua hatua mikononi mwao na kuteketeza washukiwa wawili miongoni mwa watatu, huku mmoja akifanikiwa kutoweka na kukwepa wakazi wa eneo hilo waliojawa na hamaki. Kulingana na wakazi hao wakiongozwa na Damaris Wairimu na Kasisi John Wachira, wakazi hao walizua hofu ya kuwepo kwa washukiwa hao na kuchukua hatua mikononi mwao, huku Kasisi Wachira akikashifu genge hilo ambalo limekuwa likiwaangaiza wakazi majumbani.
Na kuna vitu ambao wameshikwa nazo kama kuku, mbuzi na zile zingine wametoroka nazo, na kuko na wengine wametoroka, na pia saa hii wanatafutana na wao.
Hatujafanikiwa kwenda kanisa kama venye imekuwa desturi yetu, ni kwa sababu leo tumeamshwa tu na kamsa za hapa na pale, ambapo tumeshika wezi wawili wamechomwa na mmoja ameweza kupotea na mbuzi. Ndio sasa tumekuja pahali hapa.
Haya yanajiri baada ya idadi kubwa ya visa vya wizi kuongezeka ambao huuzwa katika mabucha huko Kirinyaga na viunga vya kaunti hiyo.
Imetuleta hapa. Hapa nyuma unaona kuna watu wengi, kuna watu wawili wamechomewa, na hao watu wametuangaisha kwa hii kijiji yetu.
Wenyeji hao wameelezea wasiwasi wao juu ya wizi huo na kuongezea kuwa wengi wanategemea mifugo na wanataka hatua za haraka zichukuliwe kuwalinda wao na mifugo yao, huku naibu chifu kata ndogo ya Mathigaini Jane Wawira akiwaonya wakazi dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao na kutoa wito wa kuripoti na kupelekwa washukiwa kwa kituo cha polisi.
Sisi tumeshika wezi wa kuku, njakto na mbuzi. Hatulalangi huku juu ya vijana. Vijana wetu wamekuwa wezi, wanatembea huku, wanaenda kwa vilabu, wanakunywa pombe, wanakuja usiku kuangamiza wakaaji wa Kangai.
Regan Lemeguran, Runinga ya Look Up.
Jumamosi tarehe 25 wanakamati.